Hii napenda kumkaribisha katibu wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni muda mzuri, tumemaliza sifa ni baraka, lakini pia kuna baraka nyingine inakuja. Amen. Mwambie jirani yako kaa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kaa tayari. Amen. Basi nikiwa najiandaa kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Shangilia Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Unaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Nikukaribishe katika ibada ya leo na katika mafundisho ya neno la Mungu, sehemu yetu ya pili juu ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Sehemu ya kwanza tulizungumza jinsi ambavyo watu wengi wako katika magereza, wako katika mashimo, wako katika hali ya kuwa mateka, na leo tutazungumza juu ya kufunguliwa katika akili au ufahamu. Kufunguliwa katika akili au ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linatueleza katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Andiko hili Mtume Paulo anawaandikia Warumi, Wakristo walioongoka, Wakristo waliookoka, walioamini. Anawaambia maisha ya Ukristo ni maisha ya kutoa miili yetu ili iwe dhabihu, iwe sadaka mbele za Mungu. Na tena anasema hatutakiwi kufuatisha namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii, mfumo wa dunia hii, mawazo yake ni potofu, mipango yake ni potofu, na kila kinachofanyika katika mfumo wa dunia hii ni uasi dhidi ya Mungu. Sasa anasema msifuatishe namna ya dunia hii, lakini mgeuzwe nia zenu. Nia ni mind, mind ni akili, ni ufahamu. Mungu anataka watu wanaomwamini Yesu Kristo wabadilishwe nia zao, mind zao, ufahamu wao, kufikiri kwao, kuwaza kwao. Mungu anataka tugeuzwe na kufanywa wapya. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo nitakupitisha katika aina nne za akili, halafu tutakwenda kufanya maombi pamoja. Wewe unayenitazama na kunifuatilia kupitia media, tafadhali uende pamoja nami katika somo hili ili uweze kutoka mahali pamoja na kuingia mahali pengine. Kufunguliwa akili au ufahamu ndio somo letu la leo. Sasa kuna aina nne za akili kwa mujibu wa somo hili. Aina ya kwanza ya akili, fuatilia kwa makini, Mungu atakutoa mahali kwenda mahali, ni akili iliyotiwa nuru. Akili iliyotiwa nuru. Kwa nini akili iliyotiwa nuru? Adam na Hawa walipotenda dhambi, shetani alipofusha akili zao, giza likaingia kwenye ufahamu.
Wakaanza kufanya mambo ndivyo sivyo. Maana yake kile Mungu alisema wasifanye kina madhara, wao wakaona ni kizuri ndicho cha kufanya. Sasa akili iliyotiwa nuru ni akili iliyo huru kumjua Mungu. Ni akili iliyo huru kumjua Mungu. Hiyo ndio akili iliyotiwa nuru. Mtu hasumbuki kumjua Mungu. Na akili ni nini? Akili kwenye Warumi tumeambiwa nia, mind. Akili ni sehemu ya binadamu katika mwili wa binadamu iliyo katika ubongo wake, katika brain. Na akili ndiyo mahali ambapo mtu anafanya fikra zake, mtu anafikiri katika akili, mtu anajifunza, anapata maarifa katika akili, mtu anafanya maamuzi katika akili, mtu anaweza akaeleza anapenda nini na hapendi nini kwa kutumia akili yake. Watu wengine wanafikiri hatuna haja ya akili, kwamba tunahitaji tu kuwa kiroho, roho, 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 na kupitia kuwa kiroho mambo yatakwenda sawa. Nataka nikwambie ndugu unayenisikiliza, ukiwa rohoni tu bila kutumia akili unaweza ukapitiliza na unaweza ukaharibu mambo mengi. Ndio maana Mtume Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 kuna mstari mmoja unasema, nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili, nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili. Maana yake akili ni muhimu na roho ni muhimu. Mungu anataka vyote vitumike, na Mungu asingeweza kutuumbia kitu ambacho hakina matumizi. Mungu alikuwa na sababu ya kutuwekea akili. Tumepewa akili ili tuweze kuwasiliana na ulimwengu huu, the physical world, ulimwengu wa vitu. Ndio maana tumepewa akili. Akili ndio inayotupa kujua sasa hivi ni baridi au joto. Akili ndio inayotupa kujua ya kwamba chakula hiki kina chumvi kidogo au sawa au imezidi. Akili inatupa kuamua kwamba jambo hili ni la manufaa kwangu au ni la hasara. Akili ndio kitu kinachotufanya twende shule tupate elimu. Bila akili huwezi kusoma, bila akili huwezi kuendesha maisha, huwezi kuendesha hata biashara, huwezi. Mambo mengi yatakwama. Tunahitaji akili, tunahitaji ufahamu, tunahitaji maarifa, tunahitaji akili kwa ajili ya kufanya maamuzi yaliyo sawa. Tunahitaji akili kila itwapo leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tunavyohitaji kuwa rohoni kila leo, vivyo hivyo tunahitaji kutumia akili kila leo. Mtume Paulo anawaambia Warumi, tumieni akili sawa sawa. Kumbe kutumia akili sawa sawa ni sehemu ya maisha yetu. Kuna watu hawatumii akili sawa sawa. Na kuendelea na somo hili, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninaamini utanielewa. Kuna watu hawatumii akili ipasavyo, ama katika ngazi ya familia, katika ngazi ya ndoa, katika ngazi ya biashara, katika ngazi ya ofisi, katika ngazi ya taasisi. Kuna watu hawatumii akili sawa sawa, na kwa sababu hiyo mambo hayaendi sawa sawa. Jina la Bwana litusaidie. Sasa akili iliyotiwa nuru ni akili iliyo huru kumjua Mungu. Katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 tunakutana na watu waliotumia akili sawa sawa na akili zao zilikuwa huru. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Siku ya leo, mpendwa mtazamaji, ni maombi yangu akili yako ibadilishwe, itengenezwe, itiwe nuru, ikae sawa sawa katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Kama unanielewa piga kelele, sema amen. Sasa akili iliyotiwa nuru ni akili ambayo mtu akisikia neno la Mungu anafuatilia kwa urahisi. Munisikilize vizuri.
Kuna watu anaweza akawa anasikiliza mafundisho ya neno la Mungu, lakini akili inahama. Yuko kanisani, yuko kwenye semina kama hii, akili inaondoka, inaenda kuzurula kwenye madeni yake, kwenye shida za ndoa yake, kwenye maadui alionao kazini, mtaani. Lakini mtu aliye na akili huru, neno la Mungu likianza kuhubiriwa, anaweza akaconcentrate, anaweza akatulia, akafuatilia vizuri pasipo shida yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, fuatilia neno la Mungu kwa makini, ili ufunguliwe tena na tena katika akili yako. Akili iliyotiwa nuru au akili iliyo huru ni akili ambayo ukisoma neno la Mungu na kutafakari unalielewa. Kuna watu akianza kusoma neno la Mungu mara anapiga miayo, mara anasinzia. Nilikutana na mtu mmoja anasema, nikianza kusoma Biblia naanza kwa kuiona mistari iliyopangika, baadaye mistari inaanza kuvurugika. Unajua tunachokiona taswira yake inaenda kwenye akili, alafu inatolewa tafsiri. Sasa ukikuta unasoma neno la Mungu alafu mistari ya Biblia inachanganyika, alafu inatokea giza, ujue kuna shida kwenye akili. Na leo utafunguliwa katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Akili iliyo huru ni akili iliyojaa ubunifu. Yaani mtu unabuni kitu na kinaleta matokeo chanya kwenye maisha yako. Unaweza kubuni biashara, unaweza kubuni mradi. Unajua kuna watu, mniwie radhi niseme ukweli, kuna watu wana akili nzito, kang'ang'ania biashara ile ile miaka nenda rudi, haimtoi, haimpi maendeleo, habadiliki, lakini haoni kingine cha kufanya, kang'ang'ana hapo, kang'ang'ana hapo. Hata ungejaribu kumwelekeza kwamba jaribu kuangalia fursa zingine, jaribu na kufuga basi kuku wa mayai, jaribu basi na kufuga wanyama wengine, haelewi. Yaani anajua anachokijua ni hicho hicho, kang'ang'ana hapo. Kuna shida kwenye akili. Tufunguliwe, tuwekwe huru katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu anayetajirika kiuchumi ni mtu ambaye anaweza akaiona fursa na kuichangamkia. Nimegundua watu wengi, mniwie radhi, ndio kweli, wenye shida katika akili ni watu wenye tabia ya kukopi na kupesti. Akiona mtu fulani ameanza biashara, biashara ile imeenda vizuri, inalipa, na yeye anaiga biashara hiyo. Sasa wakiiga wengi, biashara inapoteza soko, hakuna mafanikio yanayoonekana na hiyo. Lakini walio wabunifu huanza mambo, na kwa sababu wanaanza mambo wanatengeneza faida, wanainuka kiuchumi mpaka wengine wakaige. Hawa watu wakishafika mbali. Akili yako na yangu ifunguliwe kwa jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen ya nguvu. Tukisoma katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4 tunakutana na akili iliyotiwa giza. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao waliopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, kwenye mabano Shetani, amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kuna watu ambao Mungu wa dunia hii. Shetani anaitwa Mungu wa dunia hii kwa sababu Adam na Hawa walikabidhiwa na Mungu dunia hii waimiliki na kuitawala. Lakini walipoletewa ajenda za kiliba, walipoletewa ajenda za kitapeli, walichukua mamlaka ya utawala wa dunia hii wakamkabidhi shetani kirahisi rahisi tu. Sasa shetani akawa na umiliki wa dunia hii. Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi, dunia amewapa wanadamu. Tulipewa sisi kumiliki na kutawala dunia hii. Lakini kwa utapeli aliofanywa Adam na Eva, wakamwachia shetani achukue utawala. Sasa mnisikilize. Kazi anayoifanya shetani ni kutia giza akili. Akili iliyotiwa giza, maana yake giza, maana yake nini? Giza ni hali inayomfanya mtu asiweze kuona, kufahamu, kuelewa. Kukiwa na giza totoro, hatuwezi kuona mbele yetu. Na giza la akili ni giza linalomfanya mtu asiweze kuona, kuelewa, kufahamu mambo. Na mtu ambaye akili yake imetiwa giza haoni cha kufanya. Sikia hiyo kitu, haoni cha kufanya. Kwa lugha rahisi, hana maono. Unakuta mtu anaishiishi tu, bora iende, hana maono. Maisha yetu yanatakiwa kwenye maisha yanayoongozwa na maono au malengo, the purpose driven life. Maisha yetu yanatakiwa kwenye maisha yanaongozwa na maono, maana pasipo maono watu waangamia. Sasa mtu huyu mwenye akili iliyotiwa giza hana cha kufanya, hana maono, hana mipango, hana mikakati. Na mtu huyu hata akifanikiwa kidogo kupanga mikakati haitekelezi, inabaki tu kama hadithi. Na mwisho wake mtu huyu huishia kulaumu, kulalamika. Utamsikia mtu akisema, ningesoma ningekuwa na maisha mazuri. Okay, hukupata fursa ya kusoma. Sasa hivi una fursa nyingine ya kupa maisha mazuri. Ningesoma ningekuwa na maisha mazuri. Je, huwezi ukawa na maisha mazuri kwa kufanya kazi au biashara? Kazi kama vile kilimo, ufugaji, biashara haziwezi kukutoa. Ningesoma ningekuwa na maisha mazuri. Huyu mtu akili na giza. Na watu wenye akili yenye giza siku zote hawaoni kitu mbele ila kulalamika na kunung'unika. Tamsikia mtu mwingine, ningepata mtaji, ningefanya biashara vizuri zaidi na ningekuwa tajiri. Biblia imetuambia katika kitabu cha Ayubu kwamba Ayubu 8:7, hata kama mwanzo ungekuwa mdogo, hata kama mtaji ungekuwa mdogo, mwisho utakuwa mkubwa. Mtu yeyote anayeanza kuhesabu anaanza na namba ndogo, pengine anaanza na moja kwenda makumi, maelfu, malaki, mamilioni, mabilioni, matrilioni. Lakini huyu mtu anasema siwezi lolote, siwezi chochote kwa kuwa sina mtaji. Nataka nikwambie hata tu kuwa na afya njema ni mtaji. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisoma mstari mmoja ulinishangaza sana katika kitabu cha Mhubiri. Mungu anasema hivi, ametupa mtaji sawa sawa. Anasema tajiri na maskini wanafanana kwa jambo moja. Mungu amewapa masaa 24 wote. Hakuna mwenye masaa 28 kwa siku, na hakuna mwenye masaa 20 kwa siku, na mwenye masaa 2 kwa siku. Tumepewa muda sawa, masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya usiku. Tunachozidiana ni ubunifu. Muulize jirani yako, wewe ni mbunifu au unalalamika tu? Na watu hawa ndio wanaolaumu mifumo. Unajua mfumo wa nchi yetu, sijui mfumo wa watawala, mfumo, atakaa kulalamika.
Na kaa kwenye kulalamika, maisha yatabadilika. Sikiliza, mfumo sio tatizo. Tatizo ni kukosa akili ya ubunifu. Jina la Bwana litusaidie. Na leo akili yako ikombolewe kwa jina la Yesu. Watu wenye akili iliyotiwa giza, utamsikia anasema, wazazi wangu wangelinijali wakanikatia urithi wangu mapema, ningetoka. Kasome Biblia yako utashangaa, mwana mpotevu alichukua urithi hata kabla baba yake hajafa. Lakini kwa vile akili yake ilikuwa imetiwa giza, alivitapanya kwa muda mfupi, akafikia kuwa anakula makombo wanaokula nguruwe. Akili ni muhimu hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nataka nikuamshe kutumia akili yako sawa sawa. Maisha haya ni matamu sana ukitumia akili. Mwambie jirani yako, maisha haya ni matamu sana ukitumia akili. Lakini maisha haya ni magumu sana usipotumia akili sawa sawa. Na mimi nataka niwape changamoto. Mana ilishuka kutoka mbinguni wakati wana wa Israeli wako safarini kutoka Misri kwenda Kanaani. Baada ya kuingia Kanaani, Mungu hakuwa na haja ya kuwashushia mana. Walitakiwa watumie akili na nguvu zao ili wale. Sema amen. Sema amen. Na leo hakuna gunia la noti litashuka kutoka mbinguni. Nalikuwa kijana na sasa ni mzee wa miaka zaidi ya 60, sijaona gunia la noti linadondoshwa na malaika kutoka mbinguni. Gunia la noti liko kwenye akili yako. Kama unanielewa sema amen. Kama unafurahia mahubiri haya, mafundisho haya, sema amen. Gunia la noti liko wapi? Akili iliyologwa ni akili inayojua cha kufanya haifanyi. Akili iliyologwa ni akili inayojua cha kufanya haifanyi. Unaweza kukuta mtu ana mipango mingi sana. Mwaka huu nitafanya 1 2 3 4 5 6 7. At the end of the day hakuna alichofanya. Ni akili inayoendekeza tamaa za mwilini badala ya mambo ya rohoni. Akili iliyologwa. Mtu mwenye akili iliyologwa, mnisikilize vizuri. Mtu mwenye akili iliyologwa ni mtu ambaye vile vya muhimu kufanya hafanyi, lakini vile visivyo vya muhimu kufanya ndiye anaviwekea muda mwingi sana. Akili imelogwa. Lakini maisha haya, mimi au wewe au mtu mwingine anaweza kuwa na hali hii. Mambo ya kipaumbele hayatilii uzito. Mambo yasiyo ya muhimu ndio anapoteza muda nayo. Mungu atusaidie. Ni akili iliyologwa. Mtu mwenye akili iliyologwa, mnisikilize vizuri. Kuna wakati mtu anashindwa kujielewa. Yaani anakuwa kama yupo kama hayupo. Mnisikilize vizuri. Wakati nikiwa nafundisha shule za sekondari, katika shule moja niliyofundisha nilikuwa na mwanafunzi mmoja. Saa 2 asubuhi akiingia darasani, analala kwenye deski au kwenye dawati mpaka anakoroma. Saa 2. Kumwamsha ni shughuli. Unampiga kibao bado anakoroma. Baadaye unamuita ofisini, unazungumza naye, niambie bwana, jana umejisomea mpaka saa ngapi? Yawezekana umekesha unasoma. Anakwambia saa 4 tu usiku nililala. Kwa hiyo amelala masaa yasiyopungua 8. Lakini bado ni asubuhi, Analala. Na mimi najaribu kuangalia humu ndani nani analala asubuhi hii ili nimfungue kwa jina la Bwana. Tazama jirani yako kulia na kushoto, mbele na nyuma, nani analala? Akili iliyologwa ni nzito. Mnisikilize vizuri. Kuna watu ukimwambia aeleze jambo anahangaika. Yaani ni kama anavuta network, ni ya kusotea. Hiyo ni akili iliyologwa. Si kama mnanielewa vizuri. Kuna watu wenye akili iliyologwa, mnielewe vizuri, ni watu ambao unaweza ukamsemesha ukamuuliza, amekutazama tu, kakodoa macho, unafikiri mko naye, kumbe amelogwa, akili ishalogwa. Na wakati mwingine unaweza ukamuuliza kitu. Nilipokuwa mwalimu nilibaini, unaweza ukamuuliza mwanafunzi swali mara ya kwanza anakuangalia na mnatazamana machoni, ukamuuliza mara ya pili, ukimshtua namna hiyo, unasemaje mwalimu? Yaani ni kama vile hakuwepo. Hiyo ni akili, ni akili iliyologwa. Na watu wengi wenye akili iliyologwa wanapata shida sana kupata ufumbuzi wa changamoto mbalimbali za maisha wanazokutana nazo. Yaani anahangaika kweli kupata ufumbuzi. Just a small thing, lakini jambo dogo linamsumbua, linamtaabisha, haoni njia, haoni cha kufanya, haoni ufumbuzi. Akili yako na yangu ifunguliwe kwa jina la Yesu. Kama unanielewa piga kelele, sema amen. Watu wenye akili iliyologwa ni sluggish, yaani mambo yao ni taratibu kama mwendo wa kinyonga. Hata mahali pa dharura ambako anatakiwa afanye maamuzi ya nini ya haraka, alete ufumbuzi, anaenda tu kinyonga kinyonga hivyo hivyo. Hata kama kitu kitaleta madhara na maafa, maamuzi yake ni ya kinyonga kinyonga hivyo hivyo. Ufunguliwe akili yako na akili yangu kwa jina la Yesu. Sote tufunguliwe akili na ufahamu. Kama unanielewa sema amen. Somo hili litabadilisha maisha yako, ndugu unayenisikiliza na kunitazama. Jina la Bwana libarikiwe. Akili aina ya nne na ya mwisho kwa leo ni akili iliyoibiwa. Akili iliyoibiwa, the stolen mind. Akili iliyoibiwa. Akili inaweza kuibiwa. Nimewahi kuombea wanafunzi, unakuta alipoenda shule, kama ni darasa la kwanza, la pili au kidato cha kwanza cha pili, alikuwa na akili sana. Baada ya muda akili inakuwa nzito, hawezi kufuatilia masomo vizuri. Nilimwombea mwanafunzi mmoja, wakati naomba akajitokeza mtu akasema, mimi ni mama yake na fulani. Nilipoona huyu mtoto ana akili sana, nimechukua akili hiyo, akili inasomewa na mwanangu. Yaani mwanafunzi wa huyo mama ambaye alikuwa anakuwa wa mwisho mwisho darasani, ghafla anang'ara kwenye namba moja, namba moja, namba mbili, namba moja, namba mbili. Halafu huyu ambaye alikuwa anaongoza darasani namba moja, namba mbili, anatoka huko anakwenda kwenye nafasi za 40 na 50 na mpaka mkia, anashika mkia darasani. Akili, akili hiyo ni akili, tuko pamoja, iliyoibiwa. Katika Injili ya Marko, twende pamoja na karibia kumaliza. Injili ya Marko sura ile ya 5, tunakutana na mtu aliyeibiwa akili, mstari wa kwanza mpaka wa 20. Injili ya Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, umtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na akili zake, ana akili zake, sober minded, ana akili zake. Hapo ni pa muhimu sana. Baada ya maombi ya kufunguliwa, tayari huyu mtu ana akili zake timamu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi Yesu aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Tuishie hapo. Akili iliyoibiwa. Akili inaweza kuibiwa ikawa inatumiwa na mtu mwingine. Mnisikilize. Huyu tuliyemsoma hapa, akili yake, ufahamu wake uliibiwa. Wachawi, washirikina, watu wa giza wanaweza kuiba akili za watu. Niliwahi kukutana na mtu mmoja, mnisikilize, kwenye kuhubiri na kuombea watu. Nilikutana na mtu mmoja, mfanyakazi wa serikali mahali fulani, msomi, ana elimu nzuri. Ni mama, mniwe radhi wa mama, mnisamehe. Huyu mama nywele zake mba wanaulizana, uliingia lini mwenzangu, utaondoka lini? Ukurutu, si tuite ukurutu, yaani uchafu wa kila namna kwenye nywele. Ni kama vile ana miaka nywele zile hazisafishwi. Na unajua wamama wanapenda kuwa na nywele ndefu, na ni jambo zuri tu. Biblia imesema nywele ndefu ni utukufu wa mwanamke. Tunakwenda sawa. Nywele chafu. Alikuja kwenye semina yangu nilipokuwa naendesha semina mahali fulani. Nilipomtazama nikafikiri huyu ni kichaa wa kula chakula cha madarani. Makucha yake ni marefu, halafu ni machafu, uchafu mweupe, mweusi, mwekundu huko kwenye makucha. Yaani unamhurumia. Nguo zake yaani utafikiri zina miezi miwili hazijafuliwa, chafu. Ukitazama miguu, wamama wanapenda wengi, wamama wengi wanapenda viatu open shoes, viatu vinaweka miguu wazi. Ukitazama miguu imepasuka pasuka huku chini, mimi nafikiri mende na chawa wanaweza kaingia humo. Yaani unamtazama huamini kama ni mtumishi wa serikali mwenye elimu hiyo. Wakati anaita mbele kuombea watu akili zao, mnanisikiliza vizuri? Akaja Roho Mtakatifu akaniambia, huyu anahitaji gia ya kupandia mlima, mwambie aje kwa mchungaji nilipokuwa nimefikia, umhudumie peke yake. Yaani ukimtazama Na sijui watu walikuwa wanawezaje kuishi naye kule ofisini. Yaani akifanya namna hii, kikwapa ndugu yangu, si tu kina rangi nyeupe na rangi zingine usizoweza kuzi. Na wamama wanapenda nguo zenye mikono mifupi, waonyeshe mgongo. Yaani huwezi kutamani kuna nini kwenye kwapa. Fungus sio fungus, harufu sio harufu, yaani it's even more than that. Nikamuita, mnisikilize vizuri. Kaambia njoo unione kesho. Akaja nyumbani kesho, kesho yake akaja nyumbani kwa mchungaji kwenye saa 4 hivi. Nikamuuliza wewe ni nani? Akamwambia mimi ni afisa fulani. Yeah. Yaani nikaona huyu ningemwendea hata ofisini hawezi kunihudumia. Ni afisa fulani tena ngazi ya wilaya. Una elimu gani? Akaniambia nimesoma mpaka hapa. Mnanisikiliza vizuri? Nikaanza maombezi ya kufunguliwa. Nilipomwekea mikono na akadondoka chini. Pa! Mnisikilize vizuri. Akili iliyoibiwa inachukuliwa na mtu mwingine anaitumia. Nilipoanza kumwombea akatokea mbaba mmoja pale mbele. Akasema mimi ni fulani. Kwa nini umenitoa kwenye ofisi yangu fulani? Ni kubwa ya kitaifa. Huyu tulisoma naye chuo. Nikagundua akili yake ni sharp, inaweza kunipa nafasi kubwa ya utawala. Nikachukua, nikamwacha kama kopo, kama vile gari ukilitoa injini inabaki tu, umekoboa injini umetoa, inabaki tu pale, halina matumizi ya manufaa. Kwa nini Kiyuga umenitoa kwenye ofisi yangu fulani? Nikamwambia ili urudishe ulichokichukua. Akasema nikirudisha akili ya huyu nitafukuzwa kazi, maana mimi nitakuwa mjinga mjinga na mchafu mchafu kama yeye. Tulifanya maombezi, vita vya maombezi masaa 3, akafunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kuwa amefunguliwa, mwaka uliofuata nikapeleka semina mji ule, nilimpotea. Kumbe kila mtu ni smart, kila mtu ni beautiful, kila mtu ni handsome. Nikampotea, yani ni mrembo. Hey! Nywele zake nzuri, makucha yake ingawa bado ni marefu, lakini ni safi na yana rangi. Yamefikia kiwango cha kupakwa na nini? Na rangi, wapaka rangi nao wanapata hela. Yaani hata kwenye miguu ukimcheki, wasa ile mipasuko yote ya chawa na mende na kunguni kuingia, yote ilishazibwa. Ufunguliwe katika jina la Yesu. Ufunguliwe katika jina la Yesu. Na alipofunguliwa mama yule na watoto wake wakafunguliwa, wakaanza kupata ajira kwenye sehemu kubwa kubwa. Utafunguliwa ili uweze kuona fursa kubwa kubwa zitakazobadilisha maisha yako kwa jina la Yesu. Akili iliyoibiwa hupoteza hamu ya kuchangamana na watu. Huyu mtu badala ya kukaa kijijini alikaa makaburini. Jamani, makaburini panatisha, si ndio? Huwa tukienda kuzika, mkimaliza unatamani wewe wa kwanza kuondoka kwa sababu panatisha, lakini yeye ndiye anaona panafaa. Akili imeibiwa. Mnanielewa vizuri? Akawa anaishi milimani, badala ya kuosha mwili wake na kustiri vizuri, anachukua mawe anajikatakata. Akili iliyoibiwa. Akili iliyoibiwa inafanya mambo ndivyo sivyo. Akili iliyoibiwa, nimesema inaweza ikatumiwa na mtu mwingine ofisini, kazini, kwenye masomo. Akili iliyoibiwa inaweza kutumika hata kwenye shughuli za siasa. Kuta mtu ni mwanasiasa mashuhuri, kumbe kwa akili ya mtu mwingine. Mungu atusaidie. Inaweza kutumika katika mambo pia ya uongozi. Sasa nimalizie kwa kusema mambo haya alafu tuombe Mungu. Matokeo ya akili kufunguliwa.
Utapata uwezo wa kuelewa mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho. Jambo la pili, utaweza kupanga mipango ya kimaisha inayotekelezeka na iliyoendelevu. Unaweza kuandika kirahisi, kupanga mipango ya maisha inayotekelezeka kirahisi katika maisha yako na iliyoendelevu. Utafanikiwa kustawi kiroho, kiuchumi na kifedha. Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote. Kwa hiyo kufanikiwa kiroho, kiuchumi na kifedha. Utafanikiwa. Change hela inakuwa sio haba. Utakuwa na akili katika akili au ufahamu katika mambo yote utakayokutana nayo katika maisha. Paulo alimwambia Timotheo, yafahamu hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. You get understanding in each and everything. Kwa wanafunzi unapata akili kwenye masomo. Kwa wafanyakazi unapata akili inayokuwezesha kutatua migogoro kazini na kuweka malengo endelevu na malengo yanayotekelezeka. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mwanafunzi anakuwa na akili katika masomo yote. Mtu mzima anakuwa na akili katika miradi, katika kazi na katika mambo yote. Namalizia, utafanikiwa na kustawi kiroho na kiuchumi. Utakuwa na akili kufahamu katika mambo yote utakayokutana nayo katika maisha. 2 Timotheo 2:7. Utakuwa na kibali cha Mungu popote uendapo. Yaani unapokelewa, ukiongea unakubalika. Watu wenye akili iliyo huru, njema, iliyotiwa nuru. Yaani akiongea tu watu wanamkubali. Si umenisikia? Lakini kuna watu anaongea unamchoka, kabla hajamaliza kuongea umeshamchoka. Umeshahama na kuhama kwenye network yake. Lakini utakapofunguliwa akili utakuwa na uwezo wa kuwa na kibali cha kimungu. Kila uendapo utapokelewa, utakubalika, utapendwa na watu na utakuwa na mvuto. Wewe ni mfanyabiashara, unahitaji mvuto kwa watu. Wewe ni mwanasiasa, unahitaji mvuto kwa watu. Wewe ni administrator, mtawala, kiongozi, unahitaji mvuto kwa watu. Wewe ni mwanasiasa, unahitaji mvuto kwa watu. Mvuto haupatikani kwa kuoga makaburini. Mvuto haupatikani kwa kwenda kwa mjinga mjinga mchafu mchafu mmoja, mpunga mapepo anayetoa kafara za damu za kuku na nani. Mvuto unatoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na utakuwa na hekima mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtu mwenye akili njema ana hekima. Hekima ni kujua nini ufanye na nini usifanye kwa wakati husika. Utakuwa na hekima, utafanya maamuzi yenye busara. Yaani ukiamua sasa, huyu ameamua vizuri, watu wataku appreciate, watu watakukubali. Utakuwa na maamuzi yenye busara. Utakuwa mbunifu wa miradi, biashara, kazi na kadhalika, na utapanga mipango itakayotekelezeka. Hapo ndipo mwisho wa somo letu kwa leo. Ukiweza kusimama ni njema, na wewe unayenifuatilia sasa, twende pamoja katika maombezi haya, na kuna kitu Mungu atakifanya katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Unayenifuatilia kwa njia ya media, tafadhali sema pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu, nimelisikia neno lako, nami niko tayari kufunguliwa katika akili na ufahamu wangu. Mambo yangu mengi yamekwama, mipango yangu mingi haina matokeo, ninahangaika sana hata kupata mkate wa kila siku, ninahangaika sana kufuatilia masomo shuleni. Mungu, naomba leo, naomba kufunguliwa katika akili na ufahamu wangu.
Ni dalili ya kuwa akili yako haiko sawa. Kichwa kilikuwa sawa, lakini kianza kuoma utasikia kichwa kinauma, utambue kuna kifungo, na tayari naanza kuona watu vichwa vinauma. Kwa jina la Yesu Kristo, anza kukemea, anza kukemea, anza kukemea vifungo vyovyote, giza lolote, kila aina ya kuibiwa akili. Kemea giza kwenye akili, kemea mikono ya giza iliyokamata akili yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ugumu, uzito, vifungo katika ufahamu vivunjike, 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 vivunjike kwa jina la Yesu. Kila aina ya kushikiliwa, kila aina ya kukamatiliwa, kila aina ya kuonelewa, kila aina ya kucheleweshwa katika akili na ufahamu, haya, funguka kwa jina la Yesu, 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 funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka, funguka. Kuna mtu anatumia akili yako. Njoo nisaidie mashemasi. Kamata hii kitu. Kuna mtu anatumia akili ya huyu binti kufanya biashara. Kama ataleta kwa madhabahu. Rosha kalaba yando, beba peleka kule mbele. Roma yando ribaba seke. Rokalama, beba vizuri, beba vizuri. Kila mtu anastahili heshima yake, beba vizuri. Rosha makando. Endelea kuomba, usiwe mtazamaji, uwe mchezaji. Beba hapo katikati. Usiwe mtazamaji, uwe mchezaji. Kwa jina la Yesu, kila aina ya kushikiliwa kwenye akili, kila aina ya kushikiliwa kwenye akili, kila aina ya kushikiliwa kwenye akili, ufunguliwe leo kwa jina la Yesu. Kuna mtu anafanyia akili yako biashara. Kalaboshata, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mashemasi, kuja kamata huyu kwa jina la Yesu. Funguka akili iliyochukuliwa, nairudisha, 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 nairudisha. Kamata, kamata, peleka mbele kwa jina la Yesu. Na achilia ukombozi wa akili yako. Tembeza, peleka kule mbele. Na achilia ukombozi wa akili yako. Kila anayetumia akili yako aiachie, aiachie kwa jina la Yesu. Ukienda mbele unarudishwa nyuma. Kuna mtu anacheza na akili yako, kuna mtu anacheza na akili yako na mipango yako. Funguka katika ufahamu, funguka katika ufahamu, funguka kwa jina la Yesu. Ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ufunguliwe kwa jina la Yesu. Mipango yako ifunguliwe. Shakapa imato rabayando rikaroboshata emanaribosaka, funguliwe mara kwa mara. Ninaweza kukuona chumbani kwako unalia peke yako. Mungu wangu, Mungu wangu uko wapi? Mungu ana shida. Wamecheza na kibali chako, wamecheza na akili yako. Kwa jina la Yesu na kutabiria kufunguliwa katika akili na ufahamu, katika akili na ufahamu, katika akili na ufahamu. Bwana nakufuta machozi katika ibada ya leo kwa jina la Yesu. Funguliwe, funguliwe, funguliwe. Wewe ni tajiri milionea, ninavyokuona. Unachofanyia kazi ni chini ya kiwango. Urejeshewe vilivyochukuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roshakata emaporaba shimakate yemanando ribabasai torabashando ikisiporobo ya hiyo dalili ulionayo ya maumivu ya kichwa ni namna ulivyoshikiliwa. Bwana anakuweka huru. Naomba shemasi wa kike waje hapa. Rishimokate labo rinda la masaka. Bwana ananiambia una akili lakini unashikiliwa, lakini umedidimishwa. Ufunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roshi makata enda ribobosaya roma kalabashato imanoriboseke ronda rabashaka. Funguka katika akili, funguka katika ufahamu, funguka katika akili, funguka katika akili, funguka katika ufahamu. Wanafunzi leo mtafunguliwa. Funguka katika akili, funguka katika ufahamu kwa jina la Yesu. Ni saa ya ukombozi, ukombozi wa akili, ni saa ya ukombozi, ukombozi wa akili. Roshi makato ribanande ramasekiribo rakorabayando Mje mnisaidie hapa. Mashemasi mko wapi? Roshi makata. Kinachokutoka ni kifungo. Palamoshekereboyonda rima sikiribotalaba. Kamata hapa, kamata hapa. Kwa jina la Yesu, rudisha kila kilichoibiwa, rudisha kila kilichoshikiliwa, rudisha, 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 rudisha nafsi yake, rudisha nia yake, rudisha ufahamu wake. Kurabashaka, ufunguliwe, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Na ninaona kama vile akili yako ilichukuliwa ikawekwa kwenye kibuyu. Funguka kwa jina la Yesu. Na kipasua kibuyu hicho, na kipasua kibuyu hicho. Ni kirefurefu, kina shingo mbili, tumbo na shingo. Na kipasua kibuyu hicho, na kipasua kibuyu hicho kwa jina la Yesu. Urejeshewe yaliyopungua kwa jina la Yesu. Ufunguliwe, mipango yako ifunguliwe, maisha yako yafunguliwe, ufahamu wako ufunguliwe kwa jina la Yesu. Roho ya ubunifu, roho ya maendeleo endelevu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ufunguliwe, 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 ufunguliwe. Wewe ni mtawala, a big administrator. Jesus. Mungu amekupa akili ya kutawala na kuendesha mambo. You are a big administrator in the future. I deliver you in your mind, in your understanding, na kufungua kwa jina la Yesu. Akili yako imedumazwa, huwezi kuona, huwezi kubuni, huwezi, bora liende. Funguka kwa jina la Yesu na kufungua akili yako na ufahamu wako kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Jina la Yesu, Mungu akufungue, akupe hatua mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na achilia kufunguliwa. Moja ya jambo linalokukabili ni kukata tamaa haraka, halafu na hali ya kulalamika mara kwa mara. Matatizo haya yaondolewa na kulalamika, matatizo yanaondolewa kwa kufikiri ipasavyo. I deliver you, I set you free, na kufungua kutoka kwenye hali ya kulalamika, kunung'unika na kubweteka kwa jina la Yesu. Mungu akupeleke kiwango kingine na fungua akili yako. Uniwie radhi, kwa miaka mitatu iliyopita kuna mtu anatumia akili yako. This person is managing his activities by using your brain. I set you free in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu ninakufungua akili na ufahamu. Kuumia moyoni, kukata tamaa, kuona kama haiwezekani, ndio hali inayokuendesha. Funguka, uwe huru kwa jina la Yesu. Akili yako iko mbali mlimani. I'm telling you the truth. Akili yako iko mbali mlimani na imefukiwa, na pembeni naweza kuona vichaka vichaka vichaka, na mahali akili imefukiwa iko ndani ya chungu fulani kidogo, kimefunikwa juu na kitambaa cheusi. In the name of Jesus, I deliver you. I deliver you. Sema Yesu nifungue. Sema Yesu nifungue. Nataka kufanikiwa kitaaluma, kiuchumi, kimaisha. Kwa jina la Yesu. Naita akili yangu irudi. Akili yangu njoo. Akili yangu njoo. Akili yangu njoo. Na kipasua chungu hicho. Na kipasua chungu hicho. Na kipasua chungu hicho. Na fungua hapo mlimani. Narudisha akili yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ufunguliwe katika akili. Anza kuomba. Jina la Yesu. Ufunguliwe. Ufunguliwe. Kuna watu wanafikiri, mnisikilize vizuri. Kuna watu wanawaza mpaka kichwa kinao. Napiga mikono ya yote aliyetumia akili yangu. Akili yangu njoo. Akili yangu njoo. Akili yangu njoo. Akili yangu njoo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nafungua akili za wanafunzi wafanye vizuri shuleni. Kama kuna mwanafunzi akili yake inatumiwa na irejesha. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Na achilia kufunguliwa. Na achilia kufunguliwa. Na achilia kufunguliwa. Ufunguliwe kwenye masomo yote. Badala ya kuwa chini uwe juu kwa jina la Yesu. Ufunguliwe katika akili na ufahamu. Ufunguliwe katika akili na wewe njoo hapa, njoo. Huyu njoo. Pita.
Tangulia nikukute madhabahuni. Halafu endelea kuita akili yako. Ufunguliwe katika akili na ufahamu. Ufunguliwe. Njoni mnisaidie, saidie. Funguliwe. Peleka huko mbele, peleka huko mbele. Watu na vifungo, beba vizuri. Peleka vizuri, beba vizuri. Funguliwe kwa jina la Yesu. Una maumivu mengi sana moyoni na unahisi kushindwa na kukata tamaa. Njoo hapa. Una shemasi, hata kama sio shemasi, beba yule atapeleka kule mbele. Una maumivu mengi sana, unahisi kukata tamaa. Na ninakusikia unasema hata sioni maana ya kuishi. Kwa hali hii nitafanyaje? Tangulia huko mbele. Rosha makando ripa pa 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 seke royanda raba, akili yako irudi, uwe namba moja darasani, uwe juu na kufungua akili yako na kurudishia akili yako kwa jina la Yesu. Roshi makando raba etalamayando riboboseke ora mashanda, ufunguliwe akili yako, utumie akili kwa kiwango cha hali ya juu in the name of Jesus. Kanda rabo shana kwenye utosi, tangulia kule mbele nikute. Roshi makanda rabaseke otamalamayando ramaseka ora mashando, kwenda kuweka miwani kwenye koa. Roshi maana nilita atashika, ondoa miwani. Kora mashaka, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Funguka katika akili na ufahamu kwa mamlaka ya jina la Yesu, na achia kufunguliwa katika akili na ufahamu kwa jina la Yesu. Mungu afungue watoto hawa wawe namba moja darasani. Mfunguliwe katika akili na ufahamu. Yeyote anayetumia akili yako na mpiga na mwamuru akurudishie kwa jina la Yesu. Osha mapari ya labesaka indarama sakuraba shanda. Wewe ni kichete, neema ya Mungu ikushindie, neema ya Mungu ikubariki, akili yako iwe njema, ufanye vizuri, usome mpaka chuo kikuu kwa jina la Yesu. Roshi bakara, narudisha ufahamu wako, narudisha akili yako, narudisha ufahamu wako. Ni kifungo katika akili. Kalamashakota. Wewe unafanya kazi, unaota uko umevaa uniform ya shule ya msingi au sekondari, wakati uko kazini, ni kifungo. Funguliwe kwa jina la Yesu, funguliwe kwa jina la Yesu, funguliwe kwa jina la Yesu. Natamani kumgusa kila mmoja. Funguliwe kwa jina la Yesu, funguliwe kwa jina la Yesu, funguliwe kwa jina la Yesu. Kuna watu nawaona hapa ni wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, na Bwana kutetea ufikie hatima yako. Funguliwe kwa jina la Yesu, funguliwe kwa jina la Yesu. Kuna mtu namuona na hadhi ya kuwa mbunge na waziri. Funguliwe kwa jina la Yesu. Roshi makatalaba enda liwobosaya materi obi rando ribabasaka etalama shando ribaba. Funguliwe katika akili yako na ufahamu. Funguliwe kwa jina la Yesu. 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 Wewe ulitakiwa kuwa engineer ukiwa unafundisha chuo cha ufundi mechanical engineering, lakini kuna kitu kilifanyika hapo katikati kwenye masomo yako ukakwama usifikie lengo, na kuona ukiwa unafundisha Arusha Technical College, siku hizi wanaita Arusha Institute of Technology. Wewe kwa hiyo maisha unayoishi ni chini ya kiwango chako. Roshi makatalaba Roma yandoriwaseke, funguliwe katika akili, funguliwe katika nafsi, funguliwe katika ufahamu. Roma yanda ramashaka, funguliwe katika ufahamu, funguliwe katika ufahamu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. It is never too late. Haujachelewa, bado Mungu anaweza akafanya jambo. Funguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kitu kigeni kwenye akili na ufahamu wako, na kiwasha moto, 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 na achilia moto kwenye akili na ufahamu, moto wa kufunguliwa, moto, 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 kila kitu kigeni, kamata moto, kamata moto, kamata moto, Kila aina ya kushikiliwa katika akili na ufahamu, kila aina ya kuchezewa katika akili na ufahamu, funguka, funguka. Aha. Wewe mwanamke unayecheza na akili ya dada huyu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Napiga kazi zako, naangamiza kazi zako, napiga kazi zako, naangamiza kazi zako, napiga kazi zako, napiga. Umekamatwa, umekamatwa, umekamatwa. Achia akili yake, achia akili yake, na kuangamiza kwa moto, na kuangamiza kwa damu ya Yesu, na kuangamiza kwa moto, na kuangamiza kwa damu ya Yesu. Mwachie, na washa moto, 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 na washa moto tayari, na washa moto. Kila ambacho Mungu hakukiweka kiondolewe mbali, kiondolewe mbali, kiondolewe mbali, kiondolewe mbali, kiondolewe mbali. Nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za giza, nguvu za uchawi. Rosha tapa, funguka, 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 funguka. Rosha kata, rimayando ribobosaka, emana riboboseke, ratalamashato, ikandarabasaka, rotalabasheke, oramasaka. Geuza, leta hapa, leta hapa, leta hapa. Hatuwezi kuwa tunaingia kanisani tunaondoka tulivyoingia. Haya, funguka, funguka katika nafsi. Geuza, leta hapa, geuza nitazame, geuza nitazame. Pigwa kwa jina la Yesu. Wewe mwanamke unacheza na akili yake, unacheza na nafsi yake, unacheza na ufahamu wake, moto kuangamize, moto kuangamize, moto, moto kwenye nafsi, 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 moto kwenye nafsi. Funguka, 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 funguka na kuweka huru kwa moto ulao. Haya madhabahu igeuke kuwa tanuru la moto, hewa igeuke kuwa tanuru la moto, hewa igeuke kuwa tanuru la moto, nguo zote ulizovaa zigeuke kuwa tanuru la moto, kinywa chako kiwe moto, moto kwenye kinywa, moto kwenye pua, moto kwenye masikio, na vunja ufalme wa giza kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, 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 funguka binti yangu, funguka kutoka kuonewa, funguka kutoka kuonewa, funguka kutoka kuonewa na kuweka huru. Shamana leboteli olobosaka rinda rabaseke ro. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana. Huyu dada hapa ni milionea, mfanyabiashara mkubwa wa jumla na rejareja, lakini watu wanacheza na ufahamu wake, wanacheza na akili yake. Funguka kwa jina la Yesu. Mungu akulete kwenye kiwango cha maisha ulichokusudiwa. Nafsi yako ifunguliwe, akili yako ifunguliwe, uelewa wako ufunguliwe kwa jina la Yesu. Kama shati. Mkiweza kumsimamisha, msimamishe. Nahitaji kumgusa. Sogea hapa, sogea. Nyanyueni taratibu. Mnivumilie nitimize nilichotumwa nisije nikadaiwa. Kwa njoo, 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 njoo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, na mfungua mtoto huyu, na mfungua binti huyu. Haya, vunjika ufalme wa giza, giza lililotiwa katika nafsi. Ondoka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Sogea, sogea. Nikwambie kitu, mtazame, usiogope kumtazama. Una uwezo mzuri sana wa kupanga mipango sana tu. Ukitaka kuanza kuitekeleza unakata tamaa. Sawa? Ndicho Mungu anachoniambia. Kwa jina la Yesu namfungua binti huyu, baraka za kimungu juu ya taaluma yake ziwe juu yake kwa jina la Yesu. Msaidieni yule dada, toa hiyo miwani. Kwa jina la Yesu, na kufungua katika akili na ufahamu, ufanye vizuri shuleni na darasani. Roshi makato lama. Nasema hivi, ndicho ninachokiona kwako. Ni mtu mzuri sana wa kupanga mipango. Inapofika kwenye kutekeleza unakata tamaa. Yaani tu ulikuwa na ari fulani, hamu fulani, appetite fulani, shauku fulani, ghafla inanywea. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, naomba unifungue katika akili yangu, katika nafsi yangu, katika ufahamu wangu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Navunja kifungo. Navunja kifungo. Moto, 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 moto. Nawasha moto kwenye ufahamu.
Nawasha moto kwenye ufahamu, nawasha moto kwenye ufahamu, nawasha moto kwenye ufahamu. Kila aina ya kifungo kikuachie, kikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akili yako itiwe nuru, akili yako ifunguliwe, akili yako iwekwe huru. Funguka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu isafishe akili yako. Tapanga mipango itapangika, itatekelezeka kwa jina la Yesu. Nenda. Sogea. Kwenye wiki kama 5 sasa umekata tamaa kabisa. Nilikuona toka jana usiku wakati naandaa mahubiri haya. Umekata tamaa kabisa. Kesho yako ni kama ni giza nene. Unakoenda ni kama huelewi hivi. Iko neema ya kukufungua kwa jina la Yesu. Kila kifungo kwenye nafsi, kwenye akili, kwenye ufahamu, vunjika, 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 vunjika. Mwachie akili yake, mwachie akili yake, achia akili yake, achia akili yake, achia. Mashemasi, kamata vizuri asije akavunja vyombo. Funguka, funguka katika akili yake. Funguka, funguka. Wewe ni nani unayetumia akili yake? Wewe unayetumia akili yake ni nani? Na kuashia moto, na kuashia moto, na kuashia moto, na kuashia moto, na kuashia moto. Vunjika! Nguvu za kichawi zinazocheza na akili haivunjika. Vunjika! Mmemchanganya vya kutosha. Vunjika, vunjika, vunjika! Pigwa kwa jina la Yesu. Achia akili yake, achia ufahamu wake, achia nafsi yake, achia akili yake, achia nafsi yake, achia akili yake, achia nafsi yake, achia ufahamu wake, achia nafsi yake. Funguka katika nafsi, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru katika akili na fikra. Njoo. Mume wako yuko wapi? Mume wake na huyu aje. Huyu mke wako atakutajirisha. Ninamuona anafanya biashara kubwa za jumla na rejareja. Simama nyuma yake. Na naona anahesabu hela mpaka jasho linamtoka. Huyu niangalie usoni. Tanigawia na mimi. Mimi nataka kikumi tu, sitaki zaidi. Kalabashato. Rama. Wewe sikiliza, wewe ni milionea. Lakini kuna mtu anacheza na fursa yako ya kuwa milionea. Sasa nampiga rudisha, alafu unatoka. Baba, nakushukuru kwa mamlaka ulionipa. Umesema watu hawa wameibiwa, wametekwa, hakuna asemaye rudisha. Nasema rudisha. Rudisha biashara zake za jumla na rudisha, rudisha. Wewe uliyeshikilia utajiri wake, rudisha, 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 rudisha. Wewe mwanaume, shika kitovu cha mkeo. Kwa maana mchezo uko ndani ya ndani, kwa ndani kwenye ukoo. Kwa mamlaka niliyopewa, mamlaka ya jina la Yesu, na kurudishia biashara yako ya jumla na rejareja, na kurudishia utajiri wako, na kurudishia kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kutoka kiuchumi, pokea neema ya kufanya biashara kubwa. Umefunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya muda siwezi kuendelea, tutaendelea na somo hili siku nyingine. Ngoja nimshukuru Mungu. Wakati huu katibu wa kanisa atakuwa kijana kurudi madhabahuni. Nafungua akili ya mtoto huyu apate kujielewa. Akili ya kuzurura ya kufanya mambo yasiyohusika, na fungua kwa jina la Yesu. Funguliwa, uweke huru wewe juu darasani kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru sana kwa huduma ya leo, si kwa nguvu wala kwa uweza wangu, bali kwa roho yako. Asante kwa kunihudumia mimi na kuwahudumia watu wako. Utukufu wote ni wa kwako. Baba, pokea heshima, shukrani na adhama katika jina la Yesu. Amen.